Kibajaji. Kwa tuambie sasa hatua 16 nimemfuata mai wangu. Nimwambie mtoto wa Mode kukimbia sio dili. Ili kuja kumalizana. Anajifanya na fichama kwenye shamba la karanga. Nimwambie mtoto wa Mudi sehemu akunda kwenda kukutana naye sio sehemu nyingine. Ni kwenye FA Cup. Sio nikimbie. Lakini kwenye ligi kuu najua mtoto wa Mudi shamalizana, hatuwezi kukutana naye tena. Labda kwenye FA Cup. Sasa mtoto wa Mudi mimi namhitaji kwenye robo finali ama finali. Mimi najua kwenye hatua 16 kashapangiwa vitimu vya huku. Anaenda kukutana na kitimu kutoka Korogwe huko, unaona? Yaani ukanda ule wa Arusha Moshi, unaona mtoto wa Mudi ndo ana bahati. Mara ya kwanza amecheza na kitimu kutoka Moshi, mara ya pili amecheza na TMA kutoka Arusha. Tumeona tena anakwenda. Kwa hiyo sasa tukiangalia sasa vitimu anavyocheza navyo, kweli yule ni mtoto mdogo. Kwa hiyo mtoto wa Mudi tunamuona anatamba pande zile, pande zetu atambe. Kama unavyoona anazidi kutamba kwenye vitimu vya mabonde kuinama huko. Timu huyu kigogo sasa hivi hata kwenye ligi, kwenye championship haimo, bali inashiriki michuano ile ya serikali za mitaa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ndo amekwenda kujificha kwenye mashamba ya karanga. Lakini mimi najua pa kwenda kumkamata mai wangu si sehemu nyingine, ni kwenye FA Cup. Na nimwambie mtoto wa Mudi akubali asikubali, ile mechi kasanda. Na cha kwanza kamkimbia Rajija, mbili katukimbia sisi. Ukitaka kujua sisi tunajiamini, angalia siku ya tarehe 8 kakimbia, tarehe 9 nimempata Bunju. Angalia kidume kinachojiamini huko. Mtoto kunikwambia bwana namtaka mai wangu tumalizane asubuhi asubuhi. Na tuambie mtoto watoto wa Modi kwamba kukimbia sio dawa, dawa kuja kumalizana. Mimi najua mtoto wa Modi kwenye ligi kuu hatuwezi kukutana naye tena, bali pa kwenda kukutana na mtoto wa Modi ni kwenye FA Cup. Kwenye hatua 16 nimeona tayari kashaka pangiwa na kitimu kutoka Korogwe kule. Ila mimi najua mtoto wa Mudi mimi namhitaji kwanza robo finali, nusu finali au ikiwezekana finali kabisa. Kama unavyoona Coastal Union, maana Coastal Union na mtoto wa Mudi wana vijezi sawa, yani rangi. Mtoto wa Mudi ana nguo nyekundu, Coastal Union ana nyekundu. Mtoto wa Mudi ana nyeupe, Coastal Union ana nyeupe. Kwa hiyo hata leo nilisema nakwenda kucheza na toto la Mudi kutokana na nguo nyekundu, na ningeviona vile vigoo jekundu ningemkumbuka mtoto wa Mudi tarehe 8. Lakini Coastal Union kajiongeza, kaona wale wananchi wanamtafuta mai wao mwenye nguo nyekundu. Mwisho siku Coastal Union kasanuka kavaa nguo nyeusi. Nilikuwa namhitaji kuliko yule mtu aliyovaa nguo nyekundu. Kwa hiyo tuambie ligi kuu Tanzania bara inazidi kutimua vumbi kule tayari. Mimi tayari kwa taarifa nilizopata, bodi ya ligi wanaifanyia kazi, wanakwenda kutokea pointi 3 na magoli 5. Sheria ziko wazi. Au uongo ndugu zangu ni waandishi wa habari? Sheria iliyotungwa walitungwa wao wenye TFF. Sheria ya mwaka 1958 bara 38 kifungu nywi inasema kwamba kama mwenyeji utafika uwanjani, mgeni wako asipofika, una haki ya kupewa pointi 3 na magoli 5. Tumeona Al Ahly jana Kasanda, sio juzi Kasanda kule. Mwisho siku CAF wamechukua pointi 3, wamemgea ile timu ambayo ilicheza na Al Ahly. Sasa kwa nini Tanzania bara wanazidi kupita kwenye viwambaza na kati mlango upo? Wanige pointi sisi mechi ile imeshaisha ndugu zanguni.
Lakini wao wanasema nyinyi ndio mleta vipengele mkawanyima kufanya mazoezi.
Ndugu zanguni, mtoto wa Mudi kona na ugeni na ule uwanja. Tena mimi ndo ule uwanja nitakuwa niende nikafanye mazoezi. Kutokana na nini? Mimi mechi ya mwisho kucheza Benjamin Mkapa ilikuwa dhidi ya MC Alger. Nyinyi mashahidi. Lakini mtoto wa Mudi juzi ndo ametoka kucheza na shoga yake Azam. Uongo ndugu zangu. Sasa na ugeni gani ule uwanja? Kwa mtoto wa Mudi yeye akubali kwamba kwao wagonjwa walikuwa wengi. Na mtoto wa Mudi sio nimemkataza. Mimi alikuja na gari mbili. Mtoto wa Mudi alikuja na BM, alikuja na ile gari yao ile ya klabu. Sisi tulivyoona magari mawili tukamwambia nje. Kwa hiyo ukiangalia kiumbani kulikuwa kuna mbuzi na wazee na visegi wote. Kingine kinasema kama unakuja kufanya mazoezi, njoo gari ya klabu na gari labda ya mwenyekiti wako ndogo ndogo. BM wameitoa haitambuliki hata na TFF ile BM wameitoa kwenye vimbinyiko vingunguti kule. Haya, tuachane na hiyo BM. Tuwaulize ndani ya gari wazee nao walikuwa wanakuja kufanya mazoezi. Haya, tuachane na wazee hao mbuzi. Kuna malisho pale taifa pale. Kwa mtoto wa Mudi ile mechi kasanda. Wazungu wanakuambia.